Min shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, ndugu zetu mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunawaomba msiache kucomment, kulike, kusubscribe pia kushare kwa watu wengine. Ama bado, leo tunazungumzia makimbilio. Makimbilio, kuna kitu kinaitwa makimbilio. Kwa mfano wanasema ng'ombe akivunjika guu huko porini, basi anasema anajikokota kwenye makimbilio ya banda lao. Kila mtu huwa ana makimbilio yake. Hata mtoto akiwa katoka nje kapigwa na wenziwe, basi unamuona anakimbilia wapi? Anakimbilia nyumbani, mama, mama, mama. Kwa hivyo kila mmoja Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka kitu hicho, na waja wema, waja wa Mungu, waja wanaoitumikia dini, waja waliokuwa tayari kupigania haki zao, kupigania haki ya dini, Allah huwaekea marejeo yani wapi pakurudi, wapi waende, wapi mpaka wapate salama. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kaweka kitu hicho, na tunajifunza ndani ya Qur'ani kwamba marejeo ya waja, marejeo ya waja. Musa alayhi salatu wasalam, baada ya kufanya kazi kubwa Misri ya kutaka kuwaotoa ndani ya matatizo Mayahudi, tatizo likampata yeye sasa. Lilipompata tatizo, ikawa Musa anatafutwa yeye sasa auawe. Akatokea mtu akamwambia, bwana we, Firauni anakutafuta, jeshi la Firauni linakutafuta bwana, na makusudio ya kukutafuta likikupata likunyonge, likuue. Allah akamwekea makimbilio. Musa akapata makimbilio, Allah akamwonyesha makimbilio yake. Akaenda wapi? Allah akamwambia we Musa, sasa makimbilio yako ni Madiana. Musa makimbilio yake yakaenda Madiana. Alipokwenda Madiana ikawa ndio sababu ya kupata yeye salama, ikawa salama ya kupata salama, akapata salama Musa. Kwa hivyo makimbilio ya Musa ni Madiana, na kule alikutana na Shuaib. Inasemekana Mtume Shuaib ndo alikutana naye. Basi akakaa kule kwa salama mpaka ilipofika wakati kwamba sasa arudi kuja kufanya kazi, akarudi kufanya kazi na kazi ikafanikiwa. Hii ni habari ya Nabiullahi Musa. Na masahaba radhiallahu anhum waliokaa na Mtume, na wao vile vile walipewa makimbilio, walipewa makimbilio baada ya hali kuwa mbaya sana, hali kuwa mbaya sana. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam aambia, nyie bwana, sasa maswahaba zangu, kimbilieni mahali pengine, kimbilieni Uhabeshi, kimbilieni Uhabeshi. Akawaambia maswahaba wakimbilie Uhabeshi. Kwa hivyo maswahaba wakenda Uhabeshi. Walipofika kule wakamkutia mfalme Najashi. Uhabeshi, mfalme Najashi akawapokea. Yakawa makimbilio yao nao vile vile yamekwenda vizuri. Ilipofika muda wakarudi, wakakutana na wakashikamana na wakaendelea kushikamana na Mtume Muhammad, na ukapatikana ukombozi wa watu kuingia ndani ya Uislamu. Kwa hivyo makimbilio Allah anaweka kwa kila yule ambaye anamjua kwamba kamkinai yeye Allah, basi Allah humwekea makimbilio. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume Muhammad na yeye vile vile, baada ya kuwa hali pale Maka ishakuwa mbaya, basi Allah alimwambia kimbilia Madina. Makimbilio ya Mtume Muhammad yakawa Madina. Alipofika Madina akawa yuko ndani ya salama, yumo ndani ya amani, akafanya kazi, ikakombolewa Maka, ikawa Maka ni nchi ya Kiislamu. Bwana, tena ni ya Kiislamu, na watu wakaukubali Uislamu, wakaukubali Uislamu. Kwa hivyo na Mtume Muhammad makimbilio yake yeye yakawa wapi? Yakawa Madina, yakawa Maka, Madina. Baada ya kupata makimbilio haya akarudi Maka akakomboa. Kwa hivyo hii inaonyesha historia ya Uislamu kwamba kila mmoja mja wa Mwenyezi Mungu mwema, Allah humwekea makimbilio yake. Na Waislamu wote duniani, Waislamu wote duniani, makimbilio yetu sisi ni Maka. Makimbilio yetu ni Maka, hatuna mahali pengine. Ndiyo maana Ibrahimu alayhi salatu wasalam akasema ijal hadha baladan amina, ujalie huwa mji uwe na amani, kwa sababu hapa ndio patakuwa makimbilio ya Waislamu wote. Makao makuu ya Waislamu ni pale Maka, shughuli zao zote na yoyote, waman dakhalahu kana amina, yoyote atakayopata, ndio ilivyotakiwa iwe. Muislamu yoyote akipata matatizo, akapata sulbu popote, ikiwa ni Marekani, ikiwa ni Mtusi, ikiwa ni Mwarabu, popote katika nchi yake atakapopata matatizo, basi dakhala, aingie Maka. Akiingia Maka awe ameshapata amani. Hii ndio makusudio, hii ndio makusudio. Na Ibrahimu alayhi salatu wasalam aliposema kwamba ijal hadha baladan amina, na Mwenyezi Mungu akajibu akasema waman dakhalahu kana aminan, na yoyote Muislamu atakayeingia Maka basi amekuwa yumo katika amani. Huu ndio mfumo aliotuletea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kuwa Maka imewekwa iwe ndio sehemu, ndio capital, ndio mji mkuu wa kupokea Waislamu wote duniani wenye matatizo, Allah akajua akautia baraka ya mali. Hizi mali zilizoko leo zinazochezewa na wafalme wa Saudi Arabia, kuchezea mpira, kutengenezea madanguro, kutengenezea majumba ya pombe, hizi hazikuwa kazi yake, hazikuwa kazi yake. Kazi yake mali hizi zilikuwa zigojee pahali ambapo Waislamu wenye shida wakimbilie kule wasaidiwe. Hii ndivyo ilivyotakiwa. Lakini je, leo tunaiona imeingia huko? Imeingia huko Saudi Arabia? Haikuingia huko, haikuingia huko, haikuingia huko. Leo ikiwa wewe unapambana na makafiri ukakimbilia Saudi Arabia, basi umejipeleka kwenye kamba ya kunyongwa. Yaani we sasa ndio umejipeleka mwenyewe. Saudi Arabia inawasaidia mpaka ndugu zetu hawa wa Palestina hawakupata msaada, hawakupata msaada. Tumefahamiana. Lakini Allah kwa kuwa polisi yake, msimamo wake, fikra ni mwenendo wake ni ule ule. Wapalestina wamepigania nchi yao, na kupigania nchi manake ni jihadi. Yoyote atakayefanya juhudi kuikomboa nchi yake, huyu yumo ndani ya jihadi, na akifa katika hali hiyo, basi yeye ni mtu wa kuingia peponi. Wapalestina wamekataa nchi yao kunyang'anywa sasa, lakini hawana makimbilio. Makimbilio ya Waislamu yameshaharibika. Makimbilio ya Waislamu sasa, pesa zile za Waislamu Allah kaziweka kwa wingi, kaeka baraka nyingi, kaeka kila kitu, tumefahamiana. Lakini wapi hizi pesa sasa zinawasaidia makafiri. Palestina ilipigwa ikadhalilishwa, lakini haikupata makimbilio yoyote kwa Saudi Arabia. Kwa hivyo Allah sasa, baada ya kujua Allah kwamba makimbilio ya waja wangu wema yameharibika, kwamba Saudi Arabia si mahali pa kukimbilia tena, si mahali pa kukimbilia tena Waislamu, bali hata wale waliomo mule ndani ya Saudi Arabia hawaruhusiwi kufanya dini yenye uhakika. Mashehe wengi wameshaingizwa ndani ya matatizo. Kwa hivyo Saudi Arabia imeshapoteza lile lengo la Allah, ile atakayeingia amesalimika. Atakayeingia amesalimika. Yoyote atakayeingia basi amekuwa ndani ya amani. Na ile dua ya Ibrahimu alayhi salatu wasalam kwamba ijalie hapa pawe na amani, nayo pia hakuna tena. Lakini Allah sasa ameweka makimbilio mapya, makimbilio ya Waislamu wote duniani sasa ni Iran, ni Iran. Na Irani imechukua heshima hii kwa Mwenyezi Mungu kwa njia zote, kwa hali na kwa mali. Leo tunaona kwamba Wapalestina walipokimbilia Israel, walipokimbilia Iran, Irani imepoteza, imetumia mali zake na ikatumia maisha ya watu wake kwa ajili ya kuikomboa nani? Kwa ajili ya kuwakomboa Palestina. Kwa hivyo tuelewe sasa Waislamu, haya mambo yalivyotokea, haya mambo yalivyotokea kwa Palestina, haya mambo yalivyotokea kwa Palestina, yaani Mwenyezi Mungu kayatengeneza. Moja katika faida yake kubwa ni kwamba sisi sasa ni kutujulisha katika nchi za Kiarabu hatuna makimbilio sisi, hatuna makimbilio. Waislamu wajifunze hilo. Katika nchi za Kiislamu, Saudi Arabia, Kuwaiti, Jordan, wapi huko kwingine kote, si makimbilio ya Waislamu.
Yoyote atakayekimbilia huko basi amejipeleka ndani ya balaa. Na Allah kwa mapenzi yake sasa ameeka kwamba makimbilio ya Waislamu, makimbilio ya watu wanaodhulumiwa, makimbilio yao sasa ni Iran. Kwa hivyo haya ni makimbilio mapya. Haya tunasema ni makimbilio mapya badili ya watu waliekewa na nchi, waliekewa na Saudi Arabia, wakaekewa Maka pale na Madina iwe ndio makimbilio yao, lakini yameharibika. Sasa tujue, tusome, tujifunze hilo kwamba makimbilio ya Waislamu, makimbilio ya watu wanaotaka amani, wanaofisidika katika nchi zao, wakapata shida, wakapewa shida na makafiri, wakanyang'anywa haki zao, wakapotea, wakaumizwa, murua wao ukaumizwa. Makimbilio sasa Allah ametuwekea ni Iran. Kwa hivyo waman dakhalahu kana amina, yoyote atakayepata shida ya Uislamu kama ilivyotokea kwa Wapalestina walivyoshikamana wakaingia Iran, wamekuwa ndani ya amani. Irani imetumia mali zake, Irani imetumia watu wake, Irani imetumia elimu yake aliyoipa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuwanusuru wa Palestina. Na leo wa Palestina wako huru, na leo wa Palestina wako ndani ya nchi yao. Mabeberu wao watu wafisadi waliikamata na walisema hatutoki mpaka wametoka wao. Sasa wao ndio waliotoka, wa Palestina wamerudi katika nchi yao. Kwa hivyo vinavyotufundisha vita hivi vya Palestina ni kwamba moja, faida kubwa, tujue watu wa Islamu, tujue makimbilio yetu ni wapi. Na kama mtu atakuwa hataki haya makimbilio yaliyowekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala Iran, akachagua yeye mwenyewe kwa fikira yake sasa, kwa fikira yake sasa akachagua, basi huyo ameumia. Na wote tujue kwamba haya makimbilio ya Iran, haya ni makimbilio ya muda, sio makimbilio ya kudumu. Kwa sasa tutakomboka, tutapata heshima zetu, tutapata haki zetu. Wanaodhulumiwa wakiwa hata si Waislamu, lakini watapata heshima zao, watapata haki zao kama wakishikamana na Iran. Mfano mdogo tu, hawa wenzetu wa Russia ilikuwa tayari. Zelensky anaisumbua nani? Anawasumbua Warusi. Lakini mwenyewe Putin akabaini, akazungumza na Iran, akamwambia bwana, hebu nipe zawadi, niwape hawa, nimpe huyu Zelensky ndani ya nchi yake. Akapewa zawadi, akapewa silaha, akamwambia hizi tumia. Alipozitumia silaha zilizotoka Iran, ikawa ndio sababu ya kufunguka mambo yake Russia yote, na mpaka imefika hatua sasa Zelensky yeye mwenyewe anataka akutane na Putin wafanye mazungumzo. Kwa hivyo manini yetu sisi sasa, mafanikio yetu na makimbilio ya wanyonge na makimbilio ya Waislamu basi ni Iran. Atakayekubali, waman dakhalahu kana amina, yoyote atakayeingia amepata amani. Kwa hivyo na sisi amani yetu sasa ni kushikamana na Irani, ndio Mungu aliyotuchagulia. Hawa Saudi Arabia na wenzake wote hawa sasa hivi zile nguvu ambazo Allah amewapa ziwasaidie Waislamu, wao wanajenga makasino, wao wanajenga mabaa makubwa makubwa, wao wanajenga majumba ya uasharati. Hii ndio wanafanya sasa, lakini zitabadilika zama. Iko siku na iko saa itarudi vile vile alivyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na alivyoomba Ibrahim na alivyosema Mwenyezi Mungu, waman dakhalahu kana amina. Iko siku na iko saa watu wataingia ndani ya Saudi Arabia, na Allah atajalia kwamba watakaoingia huku watakuwa wamekuwa ndani ya amani. Mwenyezi Mungu upe Uislamu amani. Mwenyezi Mungu tunakuomba ifanye hii dunia iwe ya amani. Mwenyezi Mungu tunakuomba wajalie sisi wa Afrika ambao sasa tunagombana wenyewe kwa wenyewe bila ya sababu ya msingi, jalia Afrika iwe ni continent la amani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.